Mtazamaji, huku vita au msukumano kati ya Uhuru Kenyatta na Rais William Ruto juu ya ulipaji ushuru, mamlaka ya KRA siku ya leo imeweza kuchukua uamuzi au hatua hii kali saa chache tu baada ya mamake Uhuru Kenyatta ambaye ni Mama Ngina Kenyatta kumdhubutu Ruto kuuza mali zake ikiwa hakulipa ushuru. Mamlaka ya ushuru ya Kenya ilianza kuchukua hatua chini ya saa 24 pale aliyekuwa mke wa rais Mama Ngina Kenyatta, mamake Rais Uhuru Kenyatta, alipodhubutu waziwazi Rais William Ruto na serikali yake kuuza mali zake ili kurejesha kodi iliyokwepa badala ya kupiga kelele zisizo za lazima, kufunga malengo fulani ya kisiasa. Kulingana na ripoti ya Taifa Jumapili ambayo iliweza kusambazwa sana mtandaoni, inaarifiwa kwamba mlipaji kodi ameandikia kampuni zote zinazomilikiwa na aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta na washirika wake asubuhi ya leo na wanafamilia kuanza ukaguzi ambao utathibitisha kweli kwa mradhi kama madai ya William Ruto ya ukwepaji wa ushuru wa familia ya Kenyatta ulikuwa madai ya kweli au ya uongo. Lakini hatua hiyo inajiri saa chache tu baada ya mamake Uhuru kumkashifu Rais William Ruto kwa kuchukua njia ambayo watu wengi hawajaipitia katika azma yake ya kutaka kufuata kodi kwa 100%. Kulingana na Mama Ngina, Ruto alifaa kumtumia mtu huyo wa ushuru kujua udanganyifu halisi wa ushuru. Je, mtazamaji wa Simulizi Media, maoni yako ni yapi kulingana na taarifa hizi? Kwani kama unavyotazama kwenye skrini yako, gazeti hilo heading yake iliweza kusema hivi: KRA opens probe on Uhuru Allies Farms.